Karibu sana, tuko hapa leo, ni siku nyingine nzuri. Tupo katika utaratibu ule ule wa kukutana na watu ambao wana experience tofauti za maisha, changamoto, ugumu, mambo ya ajabu, mambo ya kutisha, vikwazo vingi kwenye maisha yao. Kwa hiyo leo tumepata bahati, tuko na mtu hapa ambaye pia naye alipitia mambo mengi sana kwenye maisha yake, mambo ambayo inawezekana hujawahi hata kuyasikia. Ni vitu vya hatari, vitu vya ambavyo sio vya kawaida, niseme kifupi hivyo. Kwa hiyo nikukaribishe sana, tuendelee kujifunza na kusikia juu ya historia za watu wengine na maisha ambao wameyapitia. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Michael Peter. Mimi ni mzaliwa wa Musoma. Kuna sehemu inaitwa Musoma huko kama unapasikiaga. Na historia yangu ya maisha, kwa sababu nimependa kuwafahamisha, kuna wengine ambao hawakupitia na kuna wengine ambao hawakuwahi kushuhudia vitu kama hivyo. Tunaanza story. Kipindi nakaa hapo kijijini Musoma, nilikuwa mimi na bibi yangu pamoja na wadogo zangu watatu. Wadogo zangu watatu, wa kike walikuwa ni wawili, wa kiume mmoja ambao na mimi wa kiume. Kwa hiyo wa kike walikuwa ni wawili, wa kiume wawili pamoja na bibi. Sasa kama unavyojua kijijini mazingira ya pale yanavyokuwa, watu wengi unakuta hawatumii gesi wala mkaa, tunatumia kuni. Kwa hiyo siku moja bibi akawa ameniambia, wewe na wadogo zako inatakiwa muende mkachukue kuni. Nikamwambia basi hamna shida, kwa sababu ilikuwa ni mchana, tulikuwa tumemaliza kula. Akasema kuni hizo zitatumika usiku na kesho. Tukawa tumeondoka. Baada ya kuondoka tumeenda sasa, tulikuwa tumeshazoea, maana pale nyumbani kwa pembeni kidogo ndo kulikuwa kuna polipoli kubwa. Tulikuwa tumeshazoea kusenya pale, lakini siku hiyo wote tukawa tumeongea, bana, leo hatuendi kusenya pale karibu, inatakiwa tuende mbalimbali, kijiji tofauti. Basi hamna shida, tukawa tumeenda. Sasa tumeenda kabisa mbele mbele mbele, tumepita tukakutana na wanawake wawili, wakatuambia bana, huko mnaenda wapi? Tukawaambia sisi tunaenda kusenya kuni huko, bibi ametuambia. Walichotuambia wakatuambia, bana, huko msiende, maana huko kuna pori kubwa, huko watu hawaingiagi. Tukasema hamna, sisi tunaenda tu kusenya senya huko, kwa sababu unajua mkiwa wadogo mnakuwa kidogo ni watu wabishi. Tukawa tumeenda. Sasa kufika kwenye ile pori, tumefika tukawa tumegawana maeneo. Wewe utasenya huku, wewe utasenya huku, wewe utasenya huku, ili mradi twende nyumbani na mzigo mkubwa ambao utakao kaa hadi siku tatu siku nne. Ndio ilikuwa lengo letu, tusiwe tunaenda kusenya senya sana. Tukaona siku hiyo tusenye na za akiba ya kesho hadi kesho kutwa yake. Sasa kuingia mule, mdogo wangu kapita huku, mwingine kapitia huku, kwa sababu mimi ndo nilikuwa ni mkubwa. Mara nasikia watu wanapiga kelele, wote waliopitia kule, kila mtu alipo sehemu yake, tunasikia watu wanapiga kelele. Nikajifikiria ni nini tena hichi? Kwenda kuangalia sauti, nasikia kabisa inatokea hapo hapo. Hapo hapo naisikia sauti inatokea sehemu fulani hapo, na naona kabisa sauti inatokea hapo, nasikia, lakini mtu simuoni. Ila nasikia sauti inatokea hapo, lakini mtu simuoni. Nikawa naenda kuangalia sasa, vipi tena? Nimezunguka nimezunguka pale kwenye ile pori, naangalia, nasikia sauti, naangalia mbona sauti inatokea hapa afu mtu simuoni. Nikasema sasa hapa inakuaje? Ili mbona haya, mbona ni majanga tena? Tungejua tungewasikiliza wale wadada, huenda asingekuwa haya. Ila nikasema okay, hamna shida, kwa kuwa mimi ni mkubwa, ngoja nione nafanyeje. Lakini sasa lile pori na lenyewe ni pori ambalo ni la kutisha, na ni pori ambalo linaonekana hawaingiaji watu wowote, yaani binadamu yoyote aingiaje, kwa sababu ni mazingira fulani, hata njia zenyewe za kupita inakuwa ni kazi sana. Ni mazingira fulani ambayo sio rafiki. Nikasema hapa nafanyeje? Siwaoni. Basi nikawa nimeondoka, nikazunguka kwenye ile pori, zunguka, mara nasikia huku sauti za ajabu ajabu ndo zikaanza kusikika sasa, nyingi sauti za ajabu ajabu zikaanza kusikika. Nasikia huku milio ya fisi, mara huku. Sasa nikaona hili pori hili vipi tena? Yaani ni kitu ambacho sielewelewi.
Nikasema sasa hapa nafanyeje? Basi nikawa nimeangalia kakichuru kwa sababu pale nimezunguka kwenye ile poli, ilifika hadi mida ya saa 12 nazunguka. Basi ikabidi nitafute sehemu ambayo ni ya uficho uficho, mtu yoyote asinione, japokuwa viumbe vingi ambavyo vinatuona kwa muonekano wa kawaida vingeweza kuniona pale, maana nilikuwa nasikia sauti, kelele nini, lakini mimi nilikuwa sivioni, ila vyenyewe vinaniona. Ila okay, nikasema ngoja nitafute sehemu ambayo naweza nikajihifadhi. Basi nikawa nimetafuta sehemu nimejihifadhi pale. Sasa nimekaa, ile ilikuwa mida ya saa kama sikosei, ilikuwa ni maana imeanza kuingia ingia kagiza, ile saa 12 imeanza kuingia kagiza. Nikaanza sasa kusikia moto, yani ule mvuke wa moto. Watu wanapowasha moto unakuta kuna ule mvuke ambao watu wakiwa wamewasha moto, kuna ule mvuke ambao unakuwa unausikia kabisa hapa bana, hii sehemu kuna moto. Nikaanza kusikia pale nilipokaa mimi, ni kama watu fulani ambao wanapika pale, wanafanya mambo wanayoyajua. Sasa nikaona hapa vipi, ikabidi nihame ile sehemu. Sasa pale nilipotoka, ile sehemu niliyoenda, nimefika pale nikawa nimefanyeje, nimekaa. Maana pale kulikuwa kuna mti mkubwa mno, ule mti ulikuwa ni wa kama wa mbuyu hivi. Nikawa nimekaa pale chini yake. Huku hapo niko nalia nawaza, sasa hapa nafanyeje? Humu natokaje? Kwa sababu siwezi nikaenda nyumbani bila wadogo zangu, na wenyewe ndio nimeondoka nao, na bibi yeye mwenyewe kwa sababu ni mtu mzima na ameniona mimi ni mkubwa wao, akaona naweza nikawaongoza. Kwa hiyo mimi ndo akanipa maagizo yote, twende kwenye mapolini huko tukasenye kuni. Sasa nimekaa mno najiuliza, hapa nitatokaje na nifanyeje ili nitoke? Basi nikawa sina jibu la kufanya, kwa sababu mimi mwenyewe hayo mambo ya giza giza bado nilikuwa siyafahamu na yanavyoenda ni kitu ambacho tangia nizaliwe ndo nimekutana nacho. Nikapiga hesabu sasa hapa nifanyeje? Ikabidi tu nikae. Nimekaa, nimefika hadi saa 2 usiku. Sasa hiyo saa 2 usiku, mida kama hiyo ya saa 2 usiku, kwa sababu watu wa kijijini waga tulikuwa tukiangalia kwa mfano labda juu ya mawingu, unaweza ukabashiri labda huu ni muda fulani au ni muda fulani. Basi kwa kubashiri kwangu ile ilikuwa ni kama mida ya saa 2 hivi usiku. Nimelala pale pale kwenye ule mbuyu. Mara nikasikia naitwa, wewe kijana. Nikashtuka. Kuangalia huku sioni, kuangalia huku pembeni sioni, kuangalia chini sioni, kuangalia juu sioni. Nikasema sasa hapa ni vipi tena? Nani anaoniita na kati simuoni? Nadhani unajua ukiwa unaitwa na mtu ambaye haumuoni kwenye macho yako, unasikia tu sauti na hiyo sauti inatokea karibu yako. Kama wewe ni binadamu, yani kibinadamu lazima kuna hofu ipate. Basi nikaa nimepatwa pale na hofu na vipi tena? Nani tena huyu anaoniita? Kuangalia sioni mtu. Ghafla nikasikia sasa ngoma zinapigwa pale pale kuna ule mti, ngoma zinapigwa zinapigwa. Nikasema uko ni moyo au hapa ni makutano yao au ni vipi au ni nini, labda hizi ni mizimu au ni nini. Ikabidi niondoke. Sasa ule muda ndo nanyanyuka niondoke, nasikia sauti nyingine inaongea, ni sauti ya mbibi. Bana, wewe huwezi ukaondoka na wala kutukimbia kwenye hili pori. Yaani kuanzia sasa hivi umeshafika kwenye ulimwengu wetu. Da! Sasa nikapiga hesabu pale, ulimwengu gani tena huu? Ulimwengu gani tena huu? Kwani kuna ulimwengu mingapi? Ulimwengu sinaujua ni huu tuliopo. Huwezi ukatoka wala kwenda popote. Kwanza mmekosea. Hili pori haingiaji mtu yoyote, na wala na mtu yoyote akiingia hawezi akatoka nje. Lazima atabaki kwenye hili pori na kuwa chakula cha watu wetu. Nikasema sasa vipi tena? Nikaanza kulia pale, namuomba Mungu, namuomba Mungu, namuomba Mungu nifanyeje? Kwa sababu sisi Wakristo tuna imani yetu. Nikawa namuomba Yesu pale nione kama atafanyeje, anaweza akaniokoa. Kwa sababu yeye ndio muweza wa wote. Kwa hiyo nikawa namuomba, nakumbuka hadi yale aliyokuwa nimefundisha bibi jinsi ya kuomba kufanyeje, nikawa naomba pale. Nakumbuka hadi yale ya mchungaji aliyokuwa ananifundisha kwa sababu tunaendaga kanisani. Nikawa naomba pale, naomba naomba naomba, lakini sasa wale watu ninavyozidi kuomba ndio wanakuwa wamechachamaa. Nikaona sasa hapa nafanyeje?
Ikabidi tu nianze kutembea ile ile usiku. Nimetembea nimetembea, napita hivyo hivyo kwenye mavichaka, ndo kelele hizo hizo unasikia, mara huku fisi, mara mabundi analia. Sasa nimefika mbele, kuna uwanja mkubwa mno umo umo mule katikati ya pori kuna uwanja mkubwa, alafu ule uwanja unaonekana ni kama watu wanachezaga mpira, yani ni uwanja viwanja, yani ni viwanja ambavyo ni visafi vinavyotunzwa. Sasa nikapiga hesabu, hichi kiwanja mbona kinaonekana nani usiku kinang'aa kabisa, unakiona kinang'aa ni kisafi, hakina hata manyasi. Alafu cha ajabu sasa, nikaangalia kushoto kulia, naona kuna magoli. Sasa nikapiga hesabu, huku kuna binadamu gani ambaye anaweza akapita akaja kucheza mpira huku? Mbona haya ni mambo sasa ambayo sielewi. Nikasema hamna shida, kama ni Mungu ndo kapanga nikutane na hili jambo basi hamna shida. Ikabidi niende mbele. Sasa nimefika mbele pale, ndo nikasikia sasa yale mavimbwanga yale, bana, nasikia makelele makelele, nasikia watu wanaimba. Nikasema sasa labda hapa kunaweza kuwa kuna mji fulani hapo mbele, kunaweza kuwa kuna miji, maana nilisikia watoto wanapiga kelele, yani ile kama miji unavyosikia kwenye miji watoto, kukiwa kuna watoto wengi unasikia wanakuwa wanaongea ongea, wanapiga kelele zile shamba shamba, wanacheza wanafurahi, watu wanapiga stori, na mimi nikawa nasikia hayo makelele kelele, mara magari, pikipiki. Nikasema basi huku mbele kutakuwa kuna jambo, ngoja niende, labda naweza nikapata msaada. Hey. Sasa nilivyofika kule mbele, jinsi kitu nilichokiona, nikaona watu wengi mno wamekaa, yani ni kama mkutano, wamekaa na watoto wapo wadogo. Sasa sijui wale watu wanazaa kule watoto, yani sikuwaelewa elewa jinsi walivyo, kwa sababu wale kwa muonekano wa kawaida ukiwaona hivi unaona kabisa ni watu sio wazuri, yani kwa muonekano wa kawaida kabisa, wenyewe tu walikuwa wanajionyesha kwangu ni watu ambao sio wazuri, kwa sababu sura zao wanatisha, ni watu ambao, kwa sababu tunajua binadamu wa kawaida ni lazima ajiweke safi, afanyeje, hata kama akiwa mweu, weu wake utauona, hauzidi kivile, utamuona kwenye mazingira. Lakini wale watu wanaonekana ni watu ambao sio watu wa jamii ya kawaida, ni watu fulani ambao hawaeleweki kiufupi. Sasa nikasema sasa hapa nikienda pale wenyewe wanaendelea tu na mambo yao, sikujua kama waliniona au hawakuniona, wanaendelea na mambo yao. Basi ikabidi nirudi nilikotoka. Sasa nimerudi nilikotoka, kuna sehemu fulani nilifika ambapo kulikuwa kuna mti wa mkungu, mti wa makungu. Watu wa Mwanza tunaita makungu. Kuna yale mambadamu yale mti fulani hivi anakuwa na majani mapana. Nikaa nimefika pale, nikaa nimesimama kuna ule mti nimejibanza. Hasa baada ya kujibanza, maana nikaona mbele yangu msururu wa fisi unapita. Nikaona sasa hapa nafanyeje? Sasa ile kibinadamu ile, nikaona sasa hapa yani kichwa akikaa yani. Basi nikazunguka, walivyopita wale fisi nimetoka pale nikaendelea kuzunguka pale kwenye lile pori, nazunguka ndo hivyo, namuomba Mungu, nakutana na vitu vya ajabu. Sasa nilipoenda zaidi ambapo nikachoka kabisa, nilifika kwenye pori fulani. Kuna kapori mule mule kwenye pori, kuna kapori fulani ambako, kwa sababu kwenye pori siku zote waga kuna, unakuta kuna pori labda fulani, kuna kapori kadogo ambako kana mafundo, unakuta labda ni kama miba miba fulani. Nikafika pale nikaona haka kasehemu mbona hapa katanifaa, ikabidi nijiweke pale, kwa sababu ilikuwa ni mida ambayo imeenda sana, ikabidi nijiweke pale hivyo hivyo. Kwenye pori kuna vimbwanga nini, lakini nikaona sasa nitatokaje, na ile sauti nilisikia inaniambia hivi na hivi, huwezi ukatoka. Ikabidi nilale pale kwenye kale kapori. Hasa nimelala ile nimeshtuka kama ile mida ya panaelekea kupambazuka pambazuka, sijajua ilikuwa ni saa ngapi ile panaelekea kupambazuka pambazuka ile. Nikaa nimeshtuka, ni kama kitu kimeniambia tu angalia pembeni. Sasa ile kuangalia namuona mdogo wangu. Mdogo wangu sasa wa kike. Huyo mdogo wangu yeye alikuwa anaitwa Mwajuma. Kwa muangalia hivi, naona amekufa, yaani amefariki kabisa, ni mtu aliyoliwa hapa kwenye shingo. Da! Nikaona sasa hapa nafanyeje hii tena nini hapo, kukimbia ndo siwezi, yaani mwili umekufa ganzi, kwa sababu nilivyomuona yani Nikasema hapa nafanyeje, mbona huyu tena ni vipi? Yani nikashindwa kuelewa elewa. Sasa nilichokifanya ikabidi tena nikimbie. Hiyo hiyo panaelekea kupambazuka, ikabidi nikimbie. Nimekimbia, nimekimbia, nimefika mbele, nikakutana na ziwa. Nikakutana na ziwa. Hicho yani mimi kwa macho yangu naona ziwa. Sasa nikaona hili ziwa tena limefuata nini kwenye hili pori? Yani ni ziwa, yani nimefika mbele naona ziwa, hamna pa kupita. Nikaona sasa hapa nafanyeje? Ikabidi nirudi tena nilikotoka. Nimerudi nilikotoka, nimeenda mbele, nikakutana sasa na popo. Yaani wale popo wale ni popo ambao kwa muonekano wa kawaida mimi sikuwahi kuwaona tangia nimezaliwa, kwa sababu ni popo fulani hivi ambao ni wakubwa, yani ni mapopo ambayo ni makubwa, yani kwanza kichwa chake tu kinalingana na mbwa. Yani ni mapopo ambayo ni makubwa, yana meno makubwa. Nilivyoona wale kule popo wakubwa, yani wanakuja popo wakubwa kweli, nikasema da, hapa ikabidi nikimbie. Nimekimbia, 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 nimekatiza vichochoro, nikatiza vichochoro, nasikia tu yanalia huku yanakuja. Alafu na vile wanavyokuja nasikia joto kubwa, joto kubwa na upepo mkubwa. Yaani ni mapopo ambayo sijawahi kuyaona, popo ambao sijawahi kuwaona, ni wakubwa mno, ikabidi nikimbie. Sasa hili pori vipi tena? Sasa hapo nikawa najuta, ningewasikiliza wale wadada au tungeenda kusenya pale tunaposenyaga, huenda haya yote yasingetokea. Basi nikawa nimekimbia kimbia, nasikia huku mapopo yanakuja, yanakuja mengi mengi, yanapiga makelele, yanafanya sema tena vipi? Ikabidi nimefika kule mbele, naangalia kushoto nakutana na mto, yaani naona mto mbele ya macho yangu, na ile njia kipindi napita mara ya kwanza kuja niliipitia ile ile, wala hakuwa kuna kitu chochote, kulikuwa tu kuna pori ni nini hasa. Ile muda nimepita kwa sababu ndo njia niliyokuwa nimeikariri kwa muda huo. Kuangalia mbele naona mto, yaani mto ni mkubwa. Halafu ule mto cha ajabu sasa zaidi, kilichonishangaza kabisa, sikuwahi kuona kwenye tangia nazaliwa. Na hapo hapo nikaomba Mungu ni bora hata nife hapa hapa. Niliona ule mto unatoka damu, yaani maji yale yanatiririka, ni maji yanatiririka damu, kwa sababu maji ya mtoni tunayajua, hata kama yakiwa machafu yanakuwa na rangi fulani ya udongo udongo hivi, ni machafu tunajua, lakini yale sasa ilikuwa ni damu, kama unavyoona damu, msikilizaji, damu damu, mabonge ya damu yanapita, ni mto mkubwa ambao mafuriko yake ni ya damu. Basi nilimaliza hadi robo saa kabisa, kama dakika 10 hivi na 5 kuangalia pale mbele, ni kwa sababu ni kitu ambacho sijakiona yani ni kitu ambacho sikuwahi kukiona tangia nazaliwa. Damu, ni mto wa damu. Nilivyoona vile sasa nikapiga hesabu huko juu maji haya yanapotokea kuna watu wanachinjwa au ni vipi? Nikasema sasa hapa kuna watu wanachinjwa huko au ni vipi? Hapo hapo ndo nikaanza kuvuta tena picha wadogo zangu hapa sasa, kama ni hivi damu damu hivi zinapita hapa mtoni, wadogo zangu kweli watakuwa salama kweli? Nikasema hizi okay, hapa nisishangae tena hapa, kumbe hili pori liko serious, sio mzaa tena, kama damu ili yani mminiko wa damu unapita. Nikabidi nikimbie sasa, nikatoka pale nduki, nikarudi sasa kule nilipotoka. Kule nilipotoka nimefika tena, nikawa nimesahau kuwa kule nimeacha, niliona ziwa kule hamna pa kupita. Nimefika tena nikaona nikasema sasa hapa nifanyeje? Ikabidi sasa kuna njia fulani niliona, hiyo njia sikuipita. Basi nikasema ngoja niifuate hiyo, labda kule hamna mauzauza. Basi nikawa nimeona kuna kanjia njia fulani hivi, ndio hivyo manjia ya porini, kama mpenzi msikilizaji unavyojua manjia ya misituni misituni mengi unapopita unaitengeneza kwa huo muda unaopita. Maana unakuta kuna watu si hawapitipiti sana, kama hilo pori ni la majini manini nini, hata sijui alikuwa ni manini, ila ndio hivyo. Kwa hiyo nilivyokuwa napita nikawa natengeneza njia, najaribu kutengeneza njia kwa sababu ni pori ambalo ni kubwa mno, miiba nini. Kwa hiyo unapopita lazima utengeneze njia ili uone mbele, maana usipotengeneza ndio hivyo, unaweza ukachana na miiba maupupu nini. Basi nikawa nimetengeneza tengeneza pale njia, nimepita. Sasa nimepita pale, nimetembea, nimefika mbele mbele kidogo pale, nikasikia ni kama watu wanasali hivi, Wanasali. Alafu hiyo dini, yani wenyewe jinsi wanavyosali hiyo dini ni ya Kiislamu. Nasikia watu wanasali sali ile wanaongea ongea kama Waarabu Waarabu hivi. Nikasema tena sasa nini tena hichi? Ikabidi nijifiche pale kwenye majani majani nichungulie. Nikawa nasogea sogea na kama nanyata nachungulia. Kuangalia mbele kabisa nikaona watu wamevaa ni kama manguo fulani hivi meupe kama design ya makanzu, lakini ya zile yalikuwa sio makanzu. Yaani ni mavitu fulani hivi wamevaa ambayo eleweki eleweki, mashanga manini, halafu nyuso zao ni yani wengine wana sura za mbwa, wengine za paka. Sasa nikawa naangalia hawa watu hawa ni watu gani hawa? Mbona tangia nizaliwe sijawahi kuona. Hasa nikawa nikitaka kuondoka pale, napigwa tena butwa pale na washangaa tena, kwa sababu unajua kitu ambacho hujawahi kukiona, unapokiona kwenye mbele ya macho yako na kinatisha, ni lazima ukae kukishangaa kwanza, kwa sababu wenyewe walikuwa hawawezi kuniona kwa pale nilipokuwepo, kwa sababu nilikuwa nimejificha. Ni watu ambao nimeona mbele, nimesikia sauti, ikabidi niangalie, naona kwa mbali ndio hivyo makelele manini wanapiga, ni kama wanasali wanaongea Kiarabu Arabu ambacho yani nasikia ni kama lafuzi ya Kiarabu Arabu wanaongea wanasalisali pale kama Waislamu wanavyosaligi. Nikasema sasa hawa ni vipi vipi tena? Nikaona sasa kumbe huku nimetoka tena, mbona huu msitu ni majanga, ikabidi tena nitoke. Sasa nimefika kuna kasehemu fulani pale, nikaona kuna kama mafiga ni kama watu wanapikaga, ni kama watu wanapikaga, lakini ni kama wana siku kadhaa kadhaa hawajapika, kwa sababu pale palikuwa ni kuna kuni, lakini zinaonekana zilizimwa ni kama siku tatu zilizopita nyuma. Sasa nikaangalia hivi pori kama hili, haya mafiga umi yamefuata nini? Kwa sababu ni vigumu sana mtu kuingia kwenye hili pori, ni kubwa mno kuingia kwenye hili pori na kuja kupikia huko, hapana, hapa kutakuwa kuna vitu visivyoeleweka. Ikabidi niunge mbele. Sasa nimefika mbele, nikaona majani yanacheza cheza mbele, yanacheza cheza, nikajua labda ni wadudu labda wengine wengine. Nilichokiona pale bonge la nyoka kubwa mno. Sasa lile nyoka lilivyoona nimeliona, kwa sababu lile yenyewe lilikuwa lina mambo yake, maana siniona majani yanacheza cheza miti, kwa sababu nyoka mkubwa akipita kwenye majani lazima yatingishike. Alivyoniona nimemuona. Sasa yule nyoka akawa kisanga, sijui alikuwa ni nyoka wa nini, sijui nyoka ambayo ni wa miujiza. Yule nyoka alikuwa ni nyoka mwekundu, yaani ni nyoka ambaye alikuwa ni mwekundu mwekundu, hapo hapa kichwani ana kama kitu fulani, yani ni kama ana rangi nyeusi fulani hapa, halafu huku hivi kushuka chini ni mwekundu. Sasa nataka kukimbia, ila bado nakuwa namshangaa, kwa sababu sehemu tulioko tunaishi pale sisi hatukuwahi, tulikuwa tunaua tu nyoka za kawaida nyeusi, za kijani, zingine zingine, lakini nyoka kama yule sikuwahi kumuona mimi. Ikabidi sasa nianze hamna, huyu anaweza kanizuru, ikabidi nianze kukimbia. Sasa nimekimbia kimbia, nimefika mbele hapo, ilikuwa ni kama mida sasa pameshapambazuka hapo, ni kama mida hivi ya asubuhi asubuhi ile ni asubuhi ambayo kuna mwanga kila kitu kabisa, unaona miti nini, pameshapambazuka kiufupi. Nakimbia sana. Lengo langu mimi kwa huo muda nilikuwa naomba Mungu nipate tu njia walau ya kutoka, hata nipate tu upenyo wa kupata lami ambayo tulioijia niondoke, lakini nilikuwa sipati. Ikabidi sasa kuna kasehemu fulani niende nikapumzike, kwa sababu ni sikulala, nimekesha tu nazunguka zunguka, ni vimbwanga. Ikabidi kuna kasehemu niende nikajibanze. Hiyo sehemu ilikuwa ina yale mapera fulani hivi, kuna mapera fulani hivi waga ya porini, yale mapera yanakuwaga ni mekundu na ni makubwa mno. Basi kuangalia yale mapera, ni mapera ambayo mimi kwenye macho yangu natangia na kuwa sikuwahi kuyaona yale mapera, maana ni mapera ambayo ni makubwa mno, ni mapera ambayo ni makubwa mno, kubwa mno, yaani mapera yako kama mapapai. Nikasema sasa haya mapera haya mbona vitu vya hapa sivielewielewi. Ila roho yangu mimi naomba tu niondoke pale kwenye ile pori. Basi Nikaona hapa nisiangalie ya mapoli, niwaze mimi natokaje kwenye hili poli. Ikabidi nianze kutembea, nianze kusonga mbele, niendelee na safari yangu, nione ambapo wapi ninaweza nikatokea. Ikabidi nitembee. Sasa nimefika tena mbele, kwa sababu ile poli ni kubwa, yani unazunguka. Ikabidi nisogee mbele. Nimesogea mbele pale, nikaangalia kuna kasehemu nilikaona ambako kanavutia vutia, maana kalikuwa kenyewe kamekaa vizuri vizuri mpaka hadi kuna mawe fulani hivi yale ya kijijini, yani pamekaa poa poa kwa mimi ambapo kujifichia pale. Nikakae kwanza niwaze inakuwaje. Ikabidi nikakae pale. Nimefika nimekaa pale, usingizi ukawa umenipitia, nikawa nimesinzia. Nimesinzia takriban kama ka muda muda hivi, kama ka nusu saa hivi, kama ka robo saa hivi. Mara nikasikia mtu kama ananiita jina langu. Nikasema vipi tena? Nani tena huyu ananiita kwenye hili poli? Yeye amenijuaje, kanifahamuje? Ila nikasikiliza vizuri. Nikagundua hii mbona ni sauti kama ya mdogo wangu, kwa sababu kuna mdogo wangu wa kiume yule aliyokuwa anaitwa Emma yule. Nikawa hii itakuwa sauti yake. Vipi tena huyo? Vipi tena ananihitaji huyu wakati ni watu, yani nikawa sielewi elewi. Kaona hapa ananihitaji huyu. Basi nikasogea hadi ile sehemu ambayo sauti inatokea, inaita, inatokea. Yani ile sauti ilikuwa ni kama inanivuta, kwa sababu ile pori ni la vitu ambavyo visivyoonekana, kwa hiyo vingine vinaonekana, yani wakitaka kuonesha sasa hivi live unawaona. Sasa nika ile sauti kama inanivuta, ni sauti fulani hivi ya miujiza inanivuta, lakini ni ya, najua ni ya mdogo wangu, yani ndo nilikuwa naijuaga ndo sauti yake. Sasa nimesogea hivi mbele, nimesogea, namuona sasa yule mdogo, kuna mdogo wangu yule sauti yake ambayo nilikuwa naibashiri, namuona ametundikwa juu, halafu amekatwa kichwa. Sasa nikawa vipi tena yule amekatwa kichwa ni si yule si mdogo wangu yule, kwa sababu zile nguo mimi ndo nilizifahamu na ule umri wake, kwa sababu mtu huwezi ukaacha kumfahamu hata kama ametolewa kichwa. Kama ni mtu ambaye uko unaishi naye miaka mingi, kuna vitu fulani ambavyo ukimwangalia unajua kabisa huyu ni fulani, ndio yeye. Sasa nikaa nimemwangalia, mbona huyu ni yeye kabisa. Nikaona sasa hili swala liko serious, nikagundua na wengine kuna akili yangu jinsi nilivyowaza na hao wengine hawatokuwa hai. Ikabidi sasa nianze kukimbia, nikaenda tena sehemu nyingine kwa sababu ile pori ni kubwa. Nimeenda, nimefika mbele, nikasikia stop hapo hapo. Kuangalia hivi mbele nikamuona sasa kuna mama. Huyo mama yeye alikuwa amevaa nguo fulani hivi, ni kama lijabu fulani, ila hilo lijabu lina msalaba mwekundu, lina msalaba mwekundu hapa kwenye kifua hapa kwenye lina msalaba mwekundu. Halafu sura yake ni ile sura ambayo huikariri kwa huo muda, yaani ni sura ambayo haieleweki. Ukimwangalia sana unamuona ni kama mtu anayebadilika hivi, ukimwangalia unamuona yani ni kiumbe ambaye anabadilika badilika. Basi nikaa akaniambia usiogope kitu chochote, usiogope, nyie mmekosea kuingia kwenye hili pori. Hapo namwangalia hivi, tunaangaliana huku natetemeka natetemeka, na mkojo ukapita kabisa, mkojo. Nikajikuta hata na mavi yanapita. Unajua bana msikilizaji, unapokutana na kitu ambacho hukuwahi kukiona kwenye maisha yako, ni lazima kuna hali fulani, kama sisi binadamu, yani ni lazima kuna hali fulani unakuwa nayo. Basi mimi ya mavi yalipita mpaka nikajikojolea kwa jinsi tu nilivyomuona, kwa sababu ni kiumbe ambaye anabadilika sura kila muda. Yaani namwangalia ni binadamu hivi, lakini anabadilika. Mara ukimwangalia hivi unamuona kama ana sura ya kizee hivi, mara ya kimama hivi, ila umri wake yani una umbo lake ukiliangalia ni la wamama wa makamo, lakini yeye sasa ukimwangalia hivi yani huwezi ukamkariri sura. Basi pale pale nikaogopa, mbona huyu siku zote sikukutana naye, leo iweje nimehangaika hizi tabu zote nimekutana naye humu, na huyu anaishije? Sasa zile hesabu nilivyokuwa napiga pale huku namwangalia, nikanya kabisa na kujikojolea. Kana mwangalia, basi akaanza kuniambia Nyie mlikosea kuingia humu, hili pori haingii binadamu yoyote wala kiumbe yoyote. Sasa nyie mmekosea kabisa. Sasa mimi wewe nimekuona ni jasiri mno. Sasa nikapiga hesabu, huyu amenionaje ni jasiri na wakati mimi nimeteseka, mimi alikuwa ananionaje? Yaani nikawa sielewi elewi.